Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yaani vyovyote itakapokuwa Karia lazima arudi. Sisi watu wa mpira tu tunamweka. Nyinyi Yanga mmekalia fitna.
Asiporudi
Mimi asiporudi nakupa milioni. Na kwa nini asirudi?
Basi nitakwambia, nakwambia sasa
Karia kwa nini asirudi?
Kwa ushahidi gani unanipa milioni?
Ushahidi si hii hapa tunarekodi. Mimi nakupa milioni, Karia lazima arudi. Kwa nini asirudi? Kwa nini sababu gani Karia asirudi?
Ah,
Mabaya lipi?
kimpira harudi Karia.
Hey.
Lakini kifitina, kwa sababu tumejaa fitina wa Tanzania, anaweza asirudi kwa fitina.
Sababu zipi? Na nani anajua fitna kutuzidi sisi? Hayupo.
Basi tunamwombea arudi.
Karia anarudi kwenye mpira.
nyie kina nani?
Sisi watu wa mpira tunamrudisha Karia kwenye mpira.
Nyinyi Simba.
Kwani wewe si Simba?
Swala la Simba kwani zambi? Wa Simba zambi.
Kwa hiyo Karia ni Simba?
Hata akiwa Simba unakosaje rais sisi wa TFF anakosaje timu? Basi tufai kwa rais.
Ah, kiongozi hataki kuwa na timu.
Ili kuongoza mpira lazima uwe unapenda nini? Mpira, na ukipenda mpira lazima upende timu.
Ah, so timu, so unaongoza timu.
Leo Karia anafanya katika nchi makubwa.
jamani, wanaulizia
Unaongoza
Hakuna.
yule wa
Karia mitano tena. Hizo sheria zao wanatakataka, sijui sheria zifanye hivi, hao watajua wao.
350,000,
Wala inakwambia wajumbe wanakwenda kutuwakilisha wanajua nini Karia kafanya kwenye mikoa yao.
yule
Sasa sio ndio vizuri. Na ndio maana leo toka Karia alipoingia mipira inachezwa mikoa yote. FA finali mara inapigwa Lindi, mara sijui inapigwa Kigoma, mara sijui inapigwa wapi. Kote Karia nia na madhumuni kupeleka changamoto za mipira kwenye mikoa. Haya mambo kulikuwa hakuna.
na ilikuwa hamna tu hiyo, hata FA Ulaya inatokea,
Mpira ulikuwa unachezwa Dar es Salaam tu. Wala mimi nakwambia Karia mitano tena brother.
anarudi tena.
sasa mbona ratiba
Huwezi kujua mpira, lakini kwa unafiki Zakaria hawezi kuchukua miaka 5.
Umerudi nani? Sio tatu maneno hayo. Unajua kuna watu wanatengeneza mpango watu haribie mpira katika nchi.
Mimi nakubali miaka 5 aendelee basi katika nchi yao.
Aendelee kwa sababu ameisaidia Simba.
Wanamuonea gere Karia.
Na mpira vile anavyofanya Karia ndio unavyotakiwa. Mpira sio taifa tu, kuna vijiji kibao vijafika
Kabisa kwa watu wacheze mipira. Wewe brother Sumona, kipindi cha Karia ndio kipindi national team zetu zimefanya vizuri kwenye nchi.
zimefanya vizuri, sio national, hata vilabu zote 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 zote
Ya wakubwa under 20, under 17, timu ya wanawake, sio ya beach soka, zote wamefanya vizuri. Kipindi chote cha Karia. Sasa wao Karia hatoki mitano tena.
hatoki.
Na hao wajumbe wakituvuruga tutawavuruga.
Serengeti Boy kabeba wote wanaondoka moja moja.
lakini Karia ni Simba lakini.
Wala nakwambia. Huwezi kumpata rais wa mpira bila kupenda mpira. Mbona Malinzi hapa alikuwa anapenda Yanga?
Alikuwa Yanga na aliongea tuchukue ubingwa
Ah. Lakini alikuwa haribu mpira kama anavyoharibu yeye.
Yeye karibu nini kwa upaka rangi nyeupe?
Ratiba za Vodacom mara ratiba zinabadilika mara mpira unapiga.
Mpira sasa hivi una rangi gani? Ratiba miundombinu ya nchi tunalazimika.
basi.
Na ile kupigana simu kwamba njoo tucheze kesho.
Nani kapigiwa simu?
Eh?
Nani kapigiwa simu?
Yanga kapata sheria,
Ushasahau juzi kati hapa?
Nani?
Simba kapata maagizo.
Mwezi wa 3. Eh.
Kaka wewe ndio maana nakuongeza halisi wewe. Sasa unaitaka wewe.
Vipi tena? Eh?
Bwana, maneno ya kamanda bwana hayapotei ndugu yangu.
Hiyo nyimbo imeanza tena?
Siasa unaitaka yeye, ubunge unautaka wewe, mpira unautaka wewe, utazua mambo kizee wewe.
Nani? Nani tena huyo?
Umeshavurugana huko.
Ah, usinitanie.
Walai katumwa kwenda kuchukua fomu, kachukua, kurudi tu wamechenjiana na yeye kaenda kuchukua.
Ah, nani?
Wewe kusikia aliyetumwa kuchukua fomu na yeye kaenda kuchukua fomu, wote wanagombea urais, sasa sijui pale achaguliwe nani.
Ah, yule si alimchukulia mshikaji tu.
Sasa kama kamchukua mshikaji na yeye kaenda kuchukua ya kwake, unajua nini kimetokea?
Ah, nini tena?
Utazua mambo kizee wewe. Hawawezi. Mimi nakwambia Karia tu.
Mjomba.
Hawawezi mjomba. Washaanza kuvurugana.
Acha.
Wewe umeona wapi aliyechukua fomu anataka urais na mtu kaenda kumchukua fomu anataka urais? Na leo saa 7 mchana kuna mtu analalamika hata kula watu wasende kula eti kwa sababu yeye anataka fomu.
Ah, usinitanie.
Wewe fomu karibuni siku 4 zinatangazwa kwa lalamike leo.
Hi.
Na ndio maana mmekumbuka zamani ze utazua mambo kizee wewe.
Lakini wamekubaliana wale.
Ah. Eh.
Hakuna cha kukubaliana kaka. Washavurugana kwenye hela. Pale kuna michezo ya hela, wakajua labda tukifanya hivi hela zipo. Na unajua kinachokuja nini?
Ah.
Mzee naye anachomoka.
Ah.
Haki ya Mungu nakwambia anajitoa. Mimi nakupa siku 3 tu.
Kivipi yani?
Kuna mtu zikachukua fomu, anajitoa timu mguu pale.
Mm. Ah, usinitanie. Wewe unajua vipi wewe vitu hivi?
Wanatuletea vitu vya hawajajipanga.
Ah.
Wameona mila azamu wanakumbia kutuka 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 kutuka.
Ah, sema timu yao kubwa, timu yao kubwa.
Wanakimbilia hela. Hawana chochote Karia wa mwezi.
Kinondoni imeongezeka sasa hivi.
Nasema sio Kinondoni tu, iwe Mbagala Mwanamtoti sijui uko Kimbangulile huko Viweje, lakini wa mwezi. Karia kidume kimetoka Tanga barabara 27 hapo.
Ah. Ah, mwingine kagombea, unajua unasikia kashuka fomu.
Utazua mambo kizewe. Mambo saa hata kwenye box hawafiki wale.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.